Mimi nilizaa mtoto tangia nimemzalia, tangia nimemkaliza chini, kahangaika kukaa kukashindikana, namchimbia nani chini akashindikana. Wakaja watu wa huko nani wakanipa msaada, wakamchongea vitu wakamsimamisha, wachawata ikashindikana. Hivyo hivyo amekaa, nikawa namfungia, naenda kutafuta zangu kuni, nakuja namfungia ndani, ilikuwa sifungi kufuri. Sasa mayo nikakaa kakaa kakaa, hatimaye tukapata mtoto iko mzee mzito, tukashindwa. Naenda kumpima kweli, wakapata ana ujauzito. Sasa wakumpa hatujui, haongei, hafanyi nini, mtu akupe maelekezo aseme ni fulani. Huyu mtoto nimemzaa tangia nimemzalia haongei, yaani ni vile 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 unamwona ameshikilia mikono hivyo hivyo vile amegangamara, hata miguu hana, yani ni vile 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 unaona amelala vile amejikunja, ndivyo hivyo hivyo. Umgeuze, ukimgeuza wewe mwenyewe, hata kula ugali ni kazi, mimi mwenyewe namlisha, namwamsha, namlisha. Sina bwana mimi, nilikuwa nimeolewa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Nyihocha Richani. Hiyo Nyihocha Richani alishatoka. Alikuwa mzee. Sasa mimi saa hizi mimi ni mchana. Shughuli zangu ni mambo ya kuni. Ndio nafanya kuchanja kuni nipate hata kitu cha kula. Nimekwama kwenye msaada wa nyumba kuisha. Sasa nyumba watu ambao walikuwa wananisaidia ni kijiji. Sasa kijiji sijui kimeenda kimekwama, nyumba mpaka imeshindikana. Mimi mwenyewe nikabidi tena nikakata mamiti nikatengeneza kanyumba kangu kanyasi ndipo naishi. Sasa nikashindwa, sina jinsi nitafanyeje? Niimalizie. Sasa ikabidi nikae tu niombe hata misaada, hata labda mtu anaweza akapatikana akanisaidia, hata hii nyumba ikaisha tu nikaingia. Hata hiyo yenyewe inanyeshaga, nimeweka ni makaratasi juu. Mimi changa ambayo napitia ndio hiyo, kwa sababu sina pato la kufanya kazi. Hata mimi mwenyewe siwezi nikatoka hapo nenda hata kufanya nani kazi, hata ukinipa kibarua siwezi nikaondoka. Kwa hiyo mtoto huyo, mtoto wake ndio anaitwa Neema Nyihocha Richani, ana miaka 5 na nusu. Yaani hapo mpaka niende kuni ndio nipate kitu cha kula. Sina msaada mwingine, ni mimi mwenyewe, labda nimfungie ndani, niende tena nikimbie nilete kuni, kija nibadilishe nguo nifue nguo ambayo amekojorea, kama amekunya basi ndivyo hivyo hivyo. Tunaendelea maisha ndio hiyo kusonga. Huyu bado mtoto mdogo, siwezi kumwachia. Sina mtu wa kunisaidia kwa kweli, mimi mwenyewe. Naomba msaada kwa nguvu zenu, kwa msaada wenu, ili kusudi mnione na mimi vile nalia, mnisaidie hata hii nyumba kwa kweli iwahi kuisha.
Hapa tulipo ni kwenye nyumba ya huyu mama Nyangi Nyihocha Kuimamba ambaye ana mtoto mlemavu ndani, nafikiri umemuona, ambaye alipata ulemavu huku akuzaliwa nao. Lakini baada ya kuwa amezaliwa, mama ameishi naye kwa hizo changamoto, na baadaye alikuja akakutana na changamoto kubwa. Huyu mama alivyoenda kutafuta riziki, katokea mtu mwingine hapa ambaye tunaweza kusema labda mwenda wazimu au ni mtu wa namna gani, akambaka yule binti akiwa amelala mle ndani. Lakini amembaka, hatujui kama ilikuwa ni mara moja au zaidi mara moja, mpaka akampa ujauzito na kuzaa mtoto mdogo ambaye ndio huyu hapa ambaye alizaa kwa operation kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Na baadaye mtoto ametunzwa vizuri, amekua na sasa anasoma shule. Lakini wakati ule amepata hii shida, baada ya kuwa mtoto wake amepata hilo tatizo, mamlaka mbalimbali zilijitokeza kwa ajili ya kumuona na kumsaidia, na wakamsaidia kwa hatua zile, na akaamua mpaka mwisho wa mlemavu yule kujifungua. Lakini pia watu wakawa wameahidi kwamba watamjengea nyumba, kwa sababu kwa nyumba anayoishi unaona ni nyumba hii hapa ambayo ni mazingira hatarishi kiasi kwamba hatuombi, lakini ikashika hata moto. Huyu mama hayupo, ameenda kutafuta bidhaa. Unaona majani yamezingira hapa karibu, mtu yeyote anaweza akachoma nyumbani kwake, pakaja pakachoma hata hapa. Pana uwezo wa kuunguza hii nyumba na huyu kiumbe wa Mungu ukakuta ameteketea bila sababu sana za msingi. Kwa hiyo wale wadau walijitokeza wakasema wanataka wamsaidie kujenga nyumba. Wakati huo alikuwa hili swala lilikuwa likisimamiwa na afisa tawala wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa walemavu wa wilaya kipindi hicho kwa mzee mstaafu Cosmas Kamara, na akawa ameorganize wale wadau. Lakini mwanzo ule walionekana kama wana uhitaji wa kumsaidia, lakini baadaye, baada ya kuonekana ile tatizo limefifia na limetoka kwenye macho ya watu sana, wale wadau walipotea. Lakini sisi kama kijiji cha Robanda swala hili tuliliona. Kwanza tulimchukua huyu mama tukampangishia chumba pale center, akawa anaishi, tunalipa kodi.
Lakini tukaona tutalipa kodi mpaka lini? Tukaamua kumwanzishia hii nyumba kuijenga. Tunapokuwa tuna budget labda ya kujenga shule ya msingi pale, vifaa vinavyobaki tunavileta kwenye hii nyumba. Kwa hiyo mimi rai yangu labda niendelee kuomba kwa mtu yeyote ambaye atakayeguswa baada ya kuona hata hizi picha za mlemavu huyu mama, maisha anayoishi, anaishi kwa kutegemea kuokota kuni, lakini Mungu kamsaidia akapata katoto ka kike ambako kesho hatuwezi kujua kanaweza kakawa nani katika nchi hii. Atusaidie tuweze kummalizia nyumba hii na aweze kuishi katika sehemu nzuri, akafurahia maisha kama watu wengine wanavyofurahia maisha. Umasikini sio kilema, bali ni matakwa ya Mungu, bali hata ulemavu nao mtu hauombi, unajitokeza tu. Tuone tu namna watu wenye nia njema basi wajitokeze.